Tuko katika kipindi cha majonzi, tumepoteza ndugu zetu wanafunzi 8 pamoja na msamaria mwema mmoja ambaye alikuwa anajaribu kuokoa wale watoto. Lakini nimekutana na Malia maarufu kama Profesa, yeye anajiita hivyo. Huyu bwana yeye ndiye anatoa huduma za chumba cha kuhifadhia maiti kwa maana kwamba mochwari, na ndiye aliyepokea ile miili yote, miili 9. Malia, habari ya kwako?
Salama kaka.
Umeshamaliza shughuli?
Nishamaliza, nimepambana kweli. Toka jana usiku. Napambana na kazi hapa hivi. Nimemaliza nikaenda nyumbani kulala muda wa saa 8. Hatimaye imefika muda wa saa 11 nikapigiwa na ndugu wa huyu mtu mzima alikuwa anaokoa wenza, alikuwa anaokoa wanafunzi. Ndio akaniamsha nije nimwandae, kwa sababu nilimwacha mmoja tu.
Vipi, kwanza umepokeaje msiba huu wa watoto?
Kaka, inauma sana. Sababu wengine ni jika na watoto wangu. Kuna mmoja anaitwa Abigaili na mtoto wangu pia anaitwa Abigaili. Kwa nilivyokuwa namwangalia nahisi kama vile mtoto wangu, na weupe hivyo hivyo. Na rangi sema tofautiana miaka tu. Wakongo na miaka 7, kwake na miaka 10. Yani ile nimeumia sana. Sijawahi kulia msiba wote, lakini kwa watoto lazima nilie. Na machozi yalitoka mengi, nililia jana mpaka nikachoka.
Wewe ndio umeandaa miili yote?
Nimeandaa mwenyewe, nimepambana ile usiku. Mpaka nikaja nikamaliza hapa nikishirikiana na daktari wangu Balewa. Ndio amenisaidia saidia kunipa company, tukaandaa tukamaliza.
Umepata wakati gani mgumu? Kwa sababu wanasema chumba cha kuhifadhia maiti pia unaweza ukakuta labda masanduku ni machache lakini miili ni mingi.
Kwa hapa hatujapata changamoto yoyote. Hamna changamoto iliyotokea kwa sababu huyu mtoto aliyekuja jana ndio alikuwa hajatengenezewa jeneza lake. Sawa? Na majeneza aliyotengenezwa alitengenezwa kwa ajili ya wao alikuwa amepatikana. Na fundi akaja hapa akapima kutoka kwa Kimaro Mount Meru pale, tengeneza majeneza Kimaro, jina maarufu wanamuita Kims. Ndo akaja akatuma fundi akapima, akachukua ile saizi akatengeneza majeneza. Lakini sasa huyu mtoto alipatikana jana ndo alikuwa hajapimwa, na alipofika alifika jana. Kwa hiyo kutengeneza jeneza yake ilikuwa shida. Lakini tumeweka watoto wote tukaweka jeneza lililobaki moja likawa ni dogo, na pia liko njiani nakuja.
Mkuu wa wilaya amefanikiwa kiasi gani kuendelea kusimamia hili na kukutia moyo zaidi, kwa sababu niliona kuanzia siku ya kwanza alikuwa na wewe?
Mkuu wa wilaya ametupa support kubwa sana, amekuwa bega kwa bega na sisi. Viongozi wote wa serikali wamekuwa bega na sisi kabisa ni. Hamna mtu aliyekaa nyuma, hamna hata mmoja. Wote wameshiriki na sisi, akishirikiana na Mbise na mganga mkuu wa jiji. Mganga mkuu wa jiji ndo amekuwa kipaumbele. Hata jana wakati mwili unaletwa nilikuwa naye na alijitahidi kuvaa glove. Tukaandaa naye tukiwa naye wawili. Dokta mkuu akaja na yeye akakuta tumeshamaliza, na yeye alikuwa njiani anakuja. Tukamaliza pale. Lakini mkuu wa mkoa alifika hapa akafanya utaratibu wake, akawapa watu pole. Lakini sema ukweli serikali wako vizuri. Namshukuru pia na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuma wakilishi kuja kutusaidia kwenye hili tatizo, kwenye hili janga. Ni janga kweli. Kwa sababu watoto waliopotea ni watoto. Na sisi wenyewe tunaumia. Ni watoto.
Ule mwili wa mtu mzima na wenyewe ni miongoni mwa wale, lakini tunaambiwa kwamba yule alikuwa msamaria mwema tu. Wakati unamwandaa ilikuwa inakupa mazingira gani kuendelea kuutenda wema? Unaweza ukamtendea wema mtu, lakini hiyo ndio safari yako.
Ni kweli kwa sababu alikuwa na changamoto kweli. Hata ndugu yake nilikuwa naye, ni shemeji yake ambaye amemuoa dada yake, tulikuwa naye kweli. Alikuwa ananipa pole. Sababu kuna sehemu nimefika, sasa nimeamka na usingizi, nikafika sehemu nikazidiwa. Ni kama vile na yumba yumba. Sababu nguvu imenisha toka juu nafanya kazi hapa. Akawa ananipa pole, ananiambia kwamba ngoja nikakuletee maji. Kaenda kuleta maji nikanywa kweli. Nikawa vizuri. Lakini alikuwa na changamoto sababu pia ameumia sana.
Ameumia zaidi maeneo gani?
Kichwani tu. Ni kichwani hapa utosini ndo ameumia tu.
Malia, kwa mtu ambaye labda anataka kutie moyo kwa ulichokifanya, labda anaweza akakutumia chochote, kwa sababu kuandaa hiyo miili 9 sio kitu kidogo, licha kwamba unaandaa mingine, lakini hii imegusa wengi zaidi kwa sababu imegusa umma wa watu.
Kwa mtu ambaye anaweza akakusapoti kwa chochote, wakati mwingine imethibitishwa sio mbaya, kwa sababu wanasema vitu tunalia madhabahuni pia. Nambari zako.
Sasa mimi kwanza hii kazi sio kazi ya kulazimishwa. Ndio maana najiita profesa wa marehemu. Na kweli napenda marehemu kuliko chochote. Ukiniambia sasa nikuchague wewe na kuchagua marehemu, nakimbilia marehemu. Kweli nakimbilia marehemu kwa sababu najua marehemu sio msumbufu. Ni mpole sana. Na ndio sasa hivi umeniona nimejiandaa hapa. Nataka niende nao nihakikishe kila mtu amechukua mwili wake. Sawa eh? Anaenda kuzika. Kama aende kuzika, nitapanda kwenye gari hapo, nitarudi nao mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba namfikisha ndugu. Niseme si nikwambieje, hata ni zaidi ya ndugu. Marehemu ni zaidi ya ndugu.
Kwa nini unasema unapenda sana marehemu?
Marehemu hata siku, yani marehemu ni mtu ambaye ametulia sana, sio msumbufu. Na mwingine unakuta amekufa lakini hana hatia. Sawa eh? Akiletwa hapa hautakiwi umfanyie unavyofanya. Natakiwa mlinde kama mtu akiwa hai. Unamlinda zaidi hata mke wako nyumbani. Unakaa naye kwa ukaribu, japokuwa asumbui. Sababu yule ukimwambia kaa hapa anakaa. Ukimlaza una hapa pale kaa, unamkuta kesho. Akusumbui kwamba kwenda chooni. Nataka maji, hapana. Nataka sijui nini, hamna. Kwa hiyo marehemu ndio maana nikajiita profesa, na ndio maana najitahidi sasa hivi kutafuta kile kitabu nimeandika, nimeshafika kurasa, nahisi kurasa kama 4 hivi bila kukosea, lakini hajakaguliwa. Hajakaguliwa na marehemu tu.
Nini kitabu unachoandika kinahusiana na nini?
Na nahisi kwamba duniani hamna mtu aliyeandika hicho kitabu. Na mimi ndo nakiandaa hicho kitabu na nitakuwa wa kwanza kukiandaa hicho kitabu. Ndio maana nikajiita profesa wa marehemu. Na mimi ni msema, we kwa sasa hivi ni mwandishi wa wananchi. Mimi ni mtetezi wa marehemu na ni msemaji wa marehemu. Marehemu aina yote, akiwa Muislamu mimi niko nao sawa sawa. Sababu kwa hapa nilipo na dini mbili, Muislamu sawa, Mkristo sawa, Mlokole sawa. Kwa hiyo anavyokuja nampokea alivyo. Hata pale kwenye redio yangu nimeweka kuna nyimbo ziko pale. Nikiona kuna wamechanganyikana Waislamu na Wakristo, naweka ile mixer. Inapiga taswida, napiga za Kristo. Nikiona wamezidi na wahuni pia kuna wahuni wanaletwaga wale vibaka tatu mzuka. Pia nawachanganya huko, nawekea hizo nyimbo zao mahera sijui ahera sijui nini, nawachanganyia huko huko.
Na miongoni mwa tukio lilokuumiza ni hili. Unakumbuka tukio gani ambalo limekuumiza zaidi na zaidi mpaka kesho na kesho kutwa hauwezi ukalisahau kwenye kazi yako hii ya kutoa huduma kwa marehemu?
La kwanza ni Lucky Vincent, watoto wale. Nilikuwaga Mount Meru na nimewapokea mimi pale tukiwa tunashirikiana na Rasi, Yahaya, Paulo na wengine walikuwa pale. La pili ile kuniuma kabisa ni ile hapa. Ile hapa nimenunua kwa sababu watoto wanalingana na watoto wangu. Mtoto mmoja anaitwa Abigail, mtoto wangu anaitwa Abigail. Umri umetofautiana kidogo tu, miaka 10 na miaka 7. Yaani hii ndio imeniuma. Jana nimelia sana sana mtu kuna wakati mwingine nilikuwa nafika sehemu natoa machozi. Kuna yule mama ambaye ni matron alikuwa amelazwa udini, akaletwa pale akaangalia mtoto wake. Alivyokuwa analia mimi mwenyewe niliumia. Akaja baba mwingine amefiwa na watoto wake wawili. Na sisi ni dokta. Na yeye pia imeniuma sana alivyokuwa analia analalamika, inaniuma. Na mwingine tena yuko mwingine amepoteza watoto wake wawili, ni Shirima, anaishi ukoo wa Shirima Mchaga. Yaani imeniuma sana. Na nimeumia sana. Na hata kulia, yaani kulia unaweza, mwanamume unaweza ukalia, lakini machozi yakawa yanaonekana hayatoki, lakini moyo unaumia, unakaa pembeni. Kama siku napokea miili, nikipokea mwili wakati watu wanakagua, mimi natoka zangu naenda kama vile nafanya usafi fulani, lakini najiuliza rohoni tu. Yaani nauma sana sana sana. Sijui tatizo litazuilikaje kwa watoto. Hainauma sana.
Pole sana Malia, mimi nikushukuru sana.
Asante, asante sana.